Tuliweza kuona umeweza kupostiwa pale Garissa. Ulijipataje mjini ama ulikuwa kwenye ruhusa, ulikuwa leave?
Ah, mimi niko off.
Uko off?
Nimekuwa off for the last inakuanga 10 days.
Aha.
So nilikuwa nirudi saa tu mimi. Hii weekend imeisha.
Yeah.
Ndio nilikuwa nirudi. So nikapigia bigi wangu OCS nikamwambia mimi nilikuwa nimeshikwa.
Aha.
Akaniambia story amesikia na nikamwambia wamebaki na simu yangu. Na mimi nikamweleza tu vizuri wala sio kunifinya. Na mimi wakunifinya kusema tu kweli, unaona? So akaniambia nikishachukua simu nikamwambia by Wednesday kesho kutwa ndo napaswa kurudi.
Leo umeweza kukua hapa kwenye afisi za DCI. Wameweza kukuambia nini? Simu yako wameweza kukuregeshea ama siku mzima umeshinda tu hapa?
Mimi nimeshinda tu huku, hawajanirudishia tenje na wameniambia nikuja Wednesday. Hivyo ndo wananiambia. So nimejaribu kulia nikamwambia hii tenje ndo ofisi yangu ndo kila kitu. Juu ukiangalia siku hizi kila kitu transaction ni M-Pesa, unaona? Hatujalipa rent, mama anapaswa kule, niko na huku zoma na yuko mboka anapaswa pia dishi, hatuna fare ya kurudi. Actually kama si pasa vijana sijui mimi ningerudiaje, unaona? So nimejaribu kuplead na wao nijenge tenje na wanalia tu Wednesday.
Honestly.
Yeah.
Maybe
Mimi hawajaniambia makosa yangu. Ni ile tu wanalia mbona ulienda maandamano na wewe ni askari. Mimi nauliza askari kama ako off ataenda kushika mtu. Mbona tu mnalalia siku ya maandamano peke yake? Muskari akiwa off inasemekana ako off. Lakini wale wanalia muskari bado akiwa off yeye ni muskari. So mimi nikauliza ningeenda kushika mama wa Changani ikiwa off. Reaction yenu ingekuwaje? So tu wanafambu tu hapo, hakuna kitu legit wananiambia.
there is no information ambayo wameweza kukupa ambayo ni legit.
Hakuna bado wananipatia. Yeah. Kama hii kikosi walichange from Kenya Police Force wakaleta to Kenya Police Service, let's exercise the services. Hii mambo ya kuambia kama ati jeshi ipige mraia ridhi wakifika stenje, so inamaanisha we are chasing our customers away, unaona? Bila wewe kuja kupiga report mimi siwezi kula, una get? Bila wewe kuja kuniambia kuna shida fulani siwezi kula, inamaanishaje? Bila wewe nafanyia kina nani kazi? If I chase you away, ni nani nafanyia kazi? Hakuna. Na wale huyu jamaa anafukuza mabosi wetu away. That's what I'm trying to mean. Mambo ya kutumia ridhi ndo society change, hiyo ni ya kitambo. Sasa ni diplomat. Sasa ni mambo na community policing. Police anapasa exercise community policing to the fullest. Kama walileta kwa katiba, kama walileta kwa service, wacha tu exercise community policing. Ndio mimi naweza ambia tu muskari. Mahali yote tu yuko regardless of the rank.
Tuliweza kuona yule polisi, kuna yule kijana ambaye aliweza kupigwa risasi ya kichwa Boniface, na ni polisi aliweza kumpiga risasi. Ulichukuliaje jambo hili?
Ni mzito wenyewe. Mimi kwangu tu kama mzee hakuwa naiba, kama tu alikuwa tu ni rioter na aibi. Ai, hiyo ni ufala. Kusema tu kweli hiyo ni haifai. Haifai kusema ukweli. Haifai. Mimi nilisikia vibaya kama youth. Juu nimepoteza mayouth wengi sana wenye walikuwa wanaibanga in the hands of police, in the hands of Masai and in the hands of raia. But since shughuli imekuja na tunapaswa tupige na diplomatic way. Kuna wase wanaianga na word of say. Na kuna msee kichwa ngumu, ule kichwa ngumu na anapaswa tumiwe ridhe, unaona? Lakini tu msee na riot msee, hajaiba kitu ya mtu msee, hajachukua kitu ya mtu, hajarape mtu, hajaharasi mtu yote. Mbona utumie ridhe? Mbona utumie ridhe msee?
How is it working in Garissa na hapa mjini? The difference ni gani?
Aha. Hii ni CBD. Nairobi unajua kuna kila kitu. Na Nairobi ndio inagrowsha kila mtu pia. Na Nairobi kuna wasee wengi wako ready to be guided, to be reformed. Mahali niko kwanza, kitu ya kwanza language barrier. Pale huwezi reach mayouth juu Kiswahili ni shida. Ukiangalia video zangu utasikia nikwambia English Kiswahili maya. Yaani hakuna maya maya ni Somali inamaanisha hakuna. Hiyo sisikii. Ni English Kiswahili maya, hawasikii language barrier hapo iko high sana. Lakini ukikuja Mukuru kwa Njenga pale kuna vijana walikuwa wameonyesha njia. Tulikuwa tumefungua CBO na mayouth.
Bado mradi unaendelea?
Inaendelea, wanaendelea lakini morale inaenda ikishuka day by day. Kwa mavijana. Unapata kama namba kila siku, kila namba, yani kila siku namba inaenda ikiteremka teremka. Juu hakuna msee wa kuwa guide, hakuna msee wa kuonesha the way na hakuna msee wa kupush zile vitu mimi nilikuwa na push. Kama kwenda kwa MCA, kama kwenda kwa msee wa environment, kama kwenda kwa hizi maploti tukiongea na ma landlord. Unajua ule landlord hawezi kusikiza ukiwa tu kijana wa kawaida, lakini akiona kuna jamaa ameshikilia responsibility fulani na ni muskari na ako na uniform, ilikuwanga ni easy to approach them than kutuma tulikuwa treasurer ama kijana tu wa kawaida kama wewe aende ku approach. Ilikuwa rahisi, lakini siku hizi venye wananiambia wanakuwa tu demoralized. Yeah.
Tukisalia katika taarifa inayofungamana na maandamano hayo ni kwamba afisa mmoja wa polisi alitiwa mbaroni jana kwa kile kinachodaiwa kwamba alishiriki kwenye maandamano ya Jumatano wiki hii. Hata hivyo, afisa huyo alihojiwa na kuachiliwa. Catherine Imraget alizungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanadhani ya si bongo.
Hizi ni baadhi tu za video alizochapisha Constable Dennis Munyao almaarufu Afande Deno kwenye mtandao wake wa TikTok kabla yake kutiwa mbaroni.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta.
Afande Deno wanavyomuita wananchi mtaa huu wa Tasia, Nairobi, alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi akiwa Pangani katika shughuli zake tu na rafiki yake, kisha akapelekwa makao makuu ya DCI kuhojiwa, simu yake ikachukuliwa, kisha akaachiliwa, lakini anatarajiwa kurejea siku ya Jumatatu.
Sawa, nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wana
Kulingana naye, anatumia mitandao yake ya kijamii kuhamasisha wananchi umuhimu wa kushirikiana na kudumisha amani.
Mi content zangu mingi ni community policing. Najaribu kusafisha jina ya polisi. Mimi nataka tu tuko tuna image mzuri. Unajua wase ndo waligadi wale wase wakapeleka Yesu mahali walimpelekana. Chuki ilianzanga na Farao, unaona? So haijalishi ni lini na ni nani atatake hiyo time achange image ya polisi. Unaona, jina ya polisi inapaswa kuwe safi. Sasa tukiona polisi tunatoka siaka msee.
Afande Deno anahudumu kaunti ya Garissa, lakini aliposhikwa alikuwa likizo fupi alipokuwa amerejea nyumbani kuona familia. Uhusiano wake wa karibu na wananchi unadhihirika wazi, kwani tunamkuta kwenye kibanda hiki akiwa na marafiki wakishiriki chakula cha mchana na bado akiwa mtandaoni TikTok kuunda video zake. Hata hivyo, Deno ametoa wito kwa maafisa wa polisi wenzake kutotumia nguvu kupitia kiasi wanapokabiliana na wananchi.
So polisi kama wanaweza toka kwa maofisi waingie kwa ground, wajue shida ya Nyango, wajue shida ya Kiprono, wajue shida ya Kamau na Musyoka, inaweza saidia tena vizuri sana kumaliza crime mtaa.
Majamaa, hii naye ni bulanda, si ati nini. Sasa iko hivi, kuna mjase fulani anajulikana kama Afande Deno. Ni man fulani mwenyewe wa gafedi, alafu huwa na following kubwa huko mtandao. So mjase alikuwa kwa off, ako wapi? Ako hapa Kanairo. So akamuelewa aende area fulani anajulikana kama Pango, aende tu kutulia na maarifa, akifanya nini? Akiwa tu Kongwete. Wewe sasa jua kwa wakati hapo ametulia na maarifa yake kujibamba, wewe jua kuna wajase wametokelezea. Alafu wajase wamekaa na mrenga fulani inasemekana ni V8. Wewe jua ati wajase wamekaa wakaraundu man wakamchukua wakaingia ingia na yeye. Wewe unasikia ni bulanda aje? Majamaa, kuna mjase fulani ajulikana kama Afande Deno. Unajua wajase wengi wajuangi, mbona man alipigwa transfer akatolewa area alikuwa anapiga mboka. So man alikuwa anapiga mboka area fulani ajulikana kama nini? Kama Emba Pesa. Hiyo ndio area mjase fulani alikuwa anapiga wera. So mjase akiwa kwa hiyo area akaona ndiweze kupunguza crime ya maeri, lazima ajue venye atakuwa na bonda nini na ama man. Jujue kuna wajase wengine si ati wao ingia round kuumiza raia juu unataka, ni venye hakuna form. So Deno ikabaki ameweza kujintegrate na wajase. So kwa harakati akajipata anabanja na wasema area, saa zingine na camp pia anawatolea form kidogo kidogo, kwa harakati wakama wakaanzisha initiative za hapa na pale. So unapata wajase wa area wase wakaanza kuact, wase wakaanza kufuga wanyama. Yani sasa kuanza kufanya nini? Kuanza kuona form. Sio maarea hadi crime kufanya nini? Crime ikaanza kutulia juu Deno alikuwa ameshajua kubanya nini, kubanya na mayude. Wewe sasa jua kwa kikosi wajase wa area wakaanza kusikilia Deno wivu. Mamanman wa kikosi wakaanza kusikilia Deno kiwaru, wakaona mujasti venye ameanza kujua na wajasti maarea ni kama mujasti anapeongoza macho awafikishii. Juu wanaona mujasti alikuwa ameshikana na wajasti, wakaona mujasti ni kama mujasti yo benefit. Si wakaanza kumwendea kichini chini. So Deno anapiga shughuli zake, ana pressure. Kidogo kidogo alipata na barua imeandikwaje? Jipige mwongozano mpaka Dadaab. Enda Garissa huko upelekee kelele yako huko, uende kama usumbue na watu huko. Unanipata? So wale wajasti walifanya man apigwe transfer. Ni wajasti anapiga nao mboka. Walikuwa na kiwaru, we jua. Ni wajasti anafanya nao mboka, walimuonea kiwivu. Ikakuwa ni bulanda aje, akaambiwa aishie. Lakini usajua man ameenda upio Garissa, huko pia imeanza kumkubali. Ni bulanda mjaste. Hawezi kunapiga na msee wera, tinyi wote mko kwa kikosi. Alafu unasikilia mjaste wivu. Si wewe inafuna muuliza, mjaste unafanyaje hivi? Ndio wajasti wa area wanakutambua. Si unaendea mtu chini ya wabling, kiwaru na kiwivu. Bulanda wajaste, bulanda, we jua.
I'm shooting this video to address someone by the name Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen, you are incompetent. Haujui kazi unafanya hapo hivyo. I even blame the person who employed you more than yourself.
So right now Afande Denno ameshikwa. Everyone knows Afande Denno. He's a good person, he's a good cop. He was doing his things around Nairobi. You guys transferred him to a hardship area because he was a good cop. Right now you have arrested him. I was arrested. I've been arrested twice since the year started. I've spent a total of 10 days inside police cells just because of you. Just because you are using the police service vile wewe unataka. You are telling them to kill people. That power that you have is not permanent. And I'm calling upon the International Criminal Court to investigate this person. You're not above the law. Kenya sio yako ati you can just speak the way you want because umekaa hapo, uko na hizo power. You are calling for the release of Afande Denno. Yeah. The same thing you did to me is the same thing you're going to do to Afande Denno. The same thing you did to Samidoh is the next same thing you're going to do to the police who are speaking against police brutality. I'm urging all the police wenye wako na roho mzuri, come out, call out this person. How can he instruct you to kill people? And one of the things that I know that have happened in Kikuyu, do I live in Kikuyu, I'm very sure hizo guns hazijapotea. They just want to create a narrative, a story. Ati oh, bunduki zimepotea nini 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 nini. No, I'm sure bunduki zijapotea hapo hivyo. But you guys are just trying to create a story. I'm like, Wakenya mnaweza kuwa even shocked, like these people wanaweza kuwa ni the same people who burnt the court just for them to create a story. Kipchumba Murkomen, we are watching you. And you want, this is not your country. Utanifunga mimi leo, another one will come. Utafunga Afande Denno leo, another one will come. Yeah. Free Afande Denno.
Tunasema shughuli ni gani? Huyu ni Afande Denno, na kila siku mnaambiangaje makajana, usipojituma utatumwa, si ndio? Bazenga tumempata juu ya billboard huko juu, top at the topest huko juu, na billboard na believe ni ya ad site. So kijana alikuwa anapiga shughuli pale hivyo, ilikuwa imefunguliwa, ilikuwa nataka kuingia ndunyu, si ndio? Tumemshika, tumemweka machengerezi, tuko shughuli, tuko mboka kila siku hapa na kijana kwangu anaitwa Dash, kijana kujituma, si ndio? So mimi naambia kama kijana waondoke crime, crime doesn't pay. Unaona Bazenga aenda kulala tu ndino, si ndio? So wase wangu wa ad site, hii billboard yenu iko hapa from GM Mombasa Road, from GM mumeweka hiyo whatever ya Jambo Jet, advert ya Jambo Jet. Hii shughuli ni yenu, tumetoa hapo. Bazenga alikuwa hapo juu, alikuwa anajaribu kusonga na najua Afande ni Denno siku zombo na ni utumishi kwa wote. Tumeamua kutumikia nani? Huyu kijana unaona vizuri, hatujamguza, hatujampanguza, tumemshughulikia vizuri. Hiyo ndio utumishi kwa wote, ndio community policy. Na pia wasee wa ad site advertisement company tumewapigia shughuli moja safi. Hii kitu haijakufa, wamulikia cameraman, karibia, usiogope kitu. Unaona vizuri hii haijakufa. Jamaa tumemwekea makachengerere, tunaenda pale kumbuku, tumweke into books. Kenya hiki ni cha kizuru cha wote. Izina ndokuvua mangumi kana nena nyagwe. Wegara na kambuni ni kwenda mana wenyane. Kambuni ni kwenda mana wenyane wekoneke. Yu sasa tunamuongojesha kampuni asubuhi ni kanya lakini kino chake no gemege ndulo viti. Nondo watola. Undo maina watola ino ngine kata ino ngine sola na nini na taa yake. Hii sasa inamulikanga billboard usiku. Sasa hiyo kikaratasi hicho kihema. Hii sasa ilikuwa inamulika shughuli ya Jambo Jet. Tunasema fly na Jambo Jet, East and Central Africa. Jambo Jet they are the best, si ndio? Na kama ni advertisement yako, piga advertisement yako na ad site. Wanakupiganga shughuli mpaka wamekuwekea taa, si ndio? Na kama ni security, security ni Afande De na bazengo wangu hapa Desh, si ndio? Afande Denno siku zombo kata hiyo. Piga mambisa.
Afande Denno. Afande Denno ni wale mapolisi wenye wanakuwa wamerate mavijana ile design yaje. Vijana lazima mbadilike. Vijana tunataka mapolisi wenye tunaweza interact nao, waweze kutubadilisha, tuache hizi vitu mbaya mbaya. Hizi vitu zina happening na in Kenya mtu anaweza badilisha akiwa polisi, Apelekwe kitu kwingine. But by the end of the day, ukipata polisi anaweza badilisha mavijana in a positive way, vijana anakaa nao, anabonga nao, anaonyesha vijana vitu mbaya, watu wasare, inakuwa ni so nice. Hata ukienda majuu unapatanganiaje majuu kuna mapolisi hadi wana box na mavijana kwa streets, wanaelewana, wanajuana, it becomes so easy. So kama bado kuna wale watu wenye wanafikiriaga zile vako za backward mentality, kubalini new era, new changes. Najua watu wengi hapo mnajifanya mnataka tu mavijana wakishikwa apelekwe ndonyo, but by the end of the day kuna polisi anakaa na mavijana anawaonyesha crime wachane nayo, tunaweza piga shughuli ingine, na wewe usiibe. Unajua that becomes so easy. Ona boss man leader, Afande Denno, tunakupenda sana. I'm out.
Hey, niko sherehe zangu alafu naambiwa Afande Denno has been abducted. Hey, you guys, Afande Denno has been abducted. I mean, of course I have to verify it, but what is this? You know, if you don't know, Afande Denno is a very good cop, by the way. I've been seeing his content. He's a cop who is building a safer community, and people in that community love him. They really love him. And he is one of the cops who have been vocal on extrajudicial killings. And this cop has done everything to protect youths from extrajudicial killings. So let me tell you, this guy has been abducted. Abu search Afande Denno, and we have to make sure that Afande Denno is safe. Afande Denno's update, it was actually not, it was not an abduction, it was an arrest. Yes, and the arrest was because of joining the protests on 25th. I think the police have got a, there is something on the Police Act that deals with that, especially when you are in service. And that is, I think, in their ranks, it's treated as mutiny. So yeah, so I would like to also apologize for that kind of a headline I gave yesterday. It was misleading, and I accept it. But again, you know, we still have got number of abductions that have taken place. Kuna watu wenye hawakurudi home after maandamano, and we really need to know where these people are. We really need to know. So yeah, so an update of Afande, and I think he has been released. I think he has been released, yes. So yeah.
Seka.
Yeah.
Na mimi nimegrow nikisaidia watu, nimesaidia wasee wengi sana.
Yeah.
Nikakwambia pia nishaifanya kazi mochari, unaweza kataa.
Umefanya kazi mochari?
Mimi hata hapo ukianguka na kupeleka mochari vizuri sana.
Ah, wewe wacha hizo bana, wacha hizo, wacha.
Ukweli, sikudanganyi.
Umefanya kazi mochari?
Mimi nimefanya kazi mochari.
Ulikuwa unafanya nini kwa mochari?
Ile shughuli
No, Denno.
Kwani watu wanafanya kazi mochari?
Wajua, no, wajua ni vizuri niulize because kuna mtu anafanya kazi kwa mochari kuosha. No, kuosha sakafu. Yeah, kazi ni nyingi kwa mochari.
Ni kweli.
Because ukiambia wasi kwamba unafanya kazi in a media house, wewe si mtangazaji, kuna kazi ya kupika chai hapa ndani.
Ni kweli. Sure.
So mochari ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya kazi zote isipokuwa kupika.
Okay. Kukata mili.
Nilikuwa naosha floor juu ilikuwa ni kama ni sijui ni attachment ama ni freelancer. Ulikuwa tu niko kazi tu mali, niko tu mali tu naona naweza ingiza kashilingi, naweza tuliza tu roho yangu nione tu niko tu kazi, unaona?
So ulikuwa unasafisha mili, embalming, kuprepare mili.
Nimesafisha mili, embalming ya, nimeshona mili.
But hujasomea hivi vitu, how do you do that without proper training?
Si hizo unaangalia tu mtu venye anafanya, sio mtu amekufa huyu.
Okay, yeah, surely they don't say that.
Na si ni kweli? Ilianza na kuosha sakafu, tukatoka kwa kuosha sakafu tukaanza kuweka wasee kwa fridge. Tukaona venye wasee wanatolewa kwa fridge wanawekwa kwa
Surely they know. Are you serious?
I am.
Yeah.
Mimi nimepitia vitu mingi sana ndo nikuja kufika mahali Denno wako.
Yeah.
So working in the community ni kitu.
So kando na hiyo nini kingine ulifanya? Because inaonekana umefanya mambo mengi sana. Umefanya mochari, where else?
Mimi nimekuwa makanga.
Umekuwa conductor, route ya Dandora.
Nimekuwa Kamagira, Dandora, hiyo ni Dandora sasa juu lazima nifike shule Technical University of Kenya.
Yeah.
Sasa kufika shule utakuwa unaitisha fare kila siku na wewe ni mwanaume.
Hapana.
Sasa ikaanza tu hapo na kupiga seti kwa gari, kapiga seti kwa gari tukatoka hapo ikakuwa sana kuingisha watu.
Uh-huh. Yeah.
From there nikakuwa makanga. By the way, nashukuru sana boy wangu anaitangwa Steve mwenyewe.
Yeah. Uh-huh.
Nampenda sana yule jamaa, ndo amefanya nikasoma mpaka nika drop out.
Awesome.
Nilikuwa make sure kila siku
Uka drop out.
hadi nikafika mahali nimefika juu kila siku alikuwa make sure nimefika shule.
So hiyo ni route ya Dandora, Sivo.
Yeah, Dandora.
Sana saa zingine sivyo, but ni Kariobangi hapo Raunda mpaka Tao.
Yeah. Mpaka Tao. So umekuwa Dandora, umekuwa conductor kazi ingine?
Hiyo time kazi ingine hizi mapromo sasa, nimepiga mapromo na DSTV, nimepiga mapromo na Safaricom, Airtel, mapombe, zile mapromo zilikuwa zinafanywa kitambo na wale na Gen Z ya hiyo time, unaona?
Yeah.
Si ndio ilikuwa kutesa hiyo time.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unatesa because I look at you, a very handsome young man. No, for real, for real, eh? Umeblush. Kwani hujaamini? Eh?
No, I didn't expect that from you.
Kwani hujaamini ni handsome? Yeah, no.
Thank you. Thank you to my mom and dad too.
Hata boke.
Ehe, unasikia mbaru ya mambanga, unadhani ni uongo. Old new model ndo hii. Hii ilikuwa mbaru ya mambanga siku zake, unaona? Na sija kuonesha mambo ya insurance. Kuja hivi kamera.
Eh?
Wazumie. Hii ilikuwa mbaru ya mambanga. Unaona?
Demde
Unaona lebo ndo hii. Dem days. Alafu sija kuonesha mbele yako. Namba ni yenyewe KB. Unaona hii? Ilikuwa mbaru ya mambanga.
four wheel drive.
Four wheel drive.
Hola.
Hii yenyewe ilikuwa imeenda riko mbaya.
Hola. Shule.
Mbaru.
Wenyewe walisema hauzi.
Hatuna Kenya Traffic Act.
Government.
Mazee. Ni kenyewe.
Hmm? Ilikuwa machine. Ilikuwa general machine, purpose machine. Wenyewe walisema we hii siuzi.
Hii mwenyewe alisema auzi. Na hizi funguo hadi ishamea nyasi. Umeonyesha huku?
Ishamea nyasi ndani wallahi.
Ilikuwa mbaru ya mambanga.
Hizo enzi ulikuwa unaiona inakaa mnatoka Siaka.
Hii ukiona hizo masiku ukiongoja. Juu hiyo siku atakukula mbaru ya mambanga ndio hii.
We imekaa na imejaa.
Hii ilikuwa takataka kasia takataka. Hebu ingia hapo. Kasia.
Haraka.
Haraka sana. Kipukoloi. Hebu weka hiyo kasia nini pingu na kama.
Fikiri Kenya ni ya babako.
Yaani Kenya ni ya mama kwa kasia takataka. Unaweka hadi wine and spirit bila license.
Sikia old is gold.
All is gold manze jo.
Sasa mnaniwekeako sosa badala ya kuniwekea hata ukali. Mwana wewe kwani unga imepanda? Kwani gorogoro ya mahindi imepanda ama unanijaribu wewe? If you are tearing me, can you tell me in advance? Na usikose kuniwekea managu ama uniwekea kwa mashibebe. Na ufunike na foundation ya samaki. Na ndiko bado niko na hasira, sijasauri yako bado. Mwana wewe. Hii ni ukali ama ni sosa? Itakuja baadaye. Usinidhulumu tafadhali.
Hiyo ni kutega panya.
Usinidhulumu. Usiniharasi.
Ni kama kutega panya hii.
Ni Deno nishafika area ya Garissa, Dadaab, the count of brave people. Mimi ameshapenda the environment. Mimi amekaribishwa sana. Nimepatana na fani wangu mmoja hapa, Manachome mwenyewe. Inakuwaje maji?
Fit sana.
Niko fresh kabisa.
Uko fresh eh? Habari ya Nairobi, Mkurujenga, hapa ni Dadaab.
Nashukuru sana. Tuko fresh kabisa. Ehe, napenda.
Hapa nanijua kama Chome.
Chome mwenyewe, the driver.
The driver. Ule mambo mbaya, senior driver.
Karibisha.
Senior driver.
Anakuanga naye mrenga. Karibisha cameraman. Wacha kusonga mbali.
Angalia mdude mwanangu eh. Angalia mdude hiyo.
Mnyama.
Angalia mnyama mazee, angalia mnyama. Angalia maspoti mwanzo hiyo mazee.
Hii inasema mguu na imeweza si ati nini?
Eh? Hii inaendanga 100 na barabara za huku yani huendangi 80, inaendanga 100, 120.
100 na. Ni 100 na.
Ukilipuzi kupiga unasonga mbele,
Ushapita.
unaenda mbele. Si ati unapeleka ati 60, 80, 100.
Hapa hakuna mambo ya ite. 100 na 150 120 mwisho.
Hii gari naipelekanga 120 ndo mwisho. 120. Ukienda 60 hiyo ni kama hii barabara zetu ziko na landmine. Wacha nikwambie ukweli. Hii si Nairobi. Barabara hapa zimewekwa ma landmine.
Acha kunitishia.
Kwa hivyo sikutisha, ni ukweli, true story. Mimi nimekaa hapa miaka 10. Hakuna kitu ambacho sijui hapa dada.
Miaka 10.
Na hata sitaki kutoka. I'm proud kwa hii place. Niko sawa.
I'm also proud. Nimekaribishwa. Nimekaribishwa na Chome mwenyewe. Kadere mwenyewe tutazunguka hii karibu sema Kanairo. Hii Garissa tutazunguka, tuta explore, tutakuletea na tuko na nani?
Eh?
Mana Chome mwenyewe.
Wewe unajua Liboy?
Liboy nasikianga. Kwanza wasema wamenitishia na Liboy watu.
Hatunasikianga. Unajua Liboy?
Nasikianga si.
Unasikianga?
Nasikianga. Kata wakubwa zilipeleka.
Wacha ni travel na kamera, muingie pale hivyo YouTube ya Miai, si ndio? Afande ni Deno siku zote na tutareformisha wengi, si ndio? Na niko sure Kanairo tutarudi.
Very soon, majaliwa, si ndio?
Yeah.
Ama pastor Mabjana unasemaje?
Lazima.
Lazima turudi.
Lazima bana.
Niko sure.
Wanashikaje Afande Denno?
Wananishika aje? Bana wanipigie simu waniambie niende.
Wanakukujia. Kwanza wanakukujia na TX, lakini walikukujia na gari ya heshima.
Hey! Afande ni Denno.
Ati wanakuambia bro kula bana. Karibu ungemiss hiyo food bana.
Manze dondo nimemisi dondo mzee.
Watu wanauliza uliachiliwa.
Manze waliachilia jana, walinitreat vizuri, bazanga alikuwa na record statement yangu. It was so nice on me. Mbaya sana, mbaya sana. Lakini kuna kangela alininyonga, siwezi nyamaza.
Siku zote.
Alininyonga na nishajua jina yake. Ni majina anaitwa Denno mimi.
Alikunyonga.
Jamaa mweupe kuna kipara. Hao jamaa mweupe kuna kipara sijui shida yako ni.
Huyo tunamuendea maandamano.
Wacha tuachane naye.
Justice for Denno.
Wacha tuachane naye lakini alininyonga.
Justice for Denno. Mnanyonga afande wetu.
Manu.
Nyinyi. Ay, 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 ay.
Unaanzaje wewe?
Very big mistake.
Unaanzaje?
Bana.
Ati unachukua tear gas, unarushia watoto wa shule tear gas, unagonga mwanahabari haga na kani ya tear gas. What kind of community policing enforcement are we really enforcing to these people? What kind of relationship we police officers are we trying to build between us and the raia? Ndo maana unapatanga chuki na kuanga ina grow each and every day. Juu ya vitu za ufala, mapolisi wanashinda wakidungadunga watoto wa shule, watoto wako form 3. Unakimbiza watoto wa shule tena ni wasichana. Hey! My guy, mimi kuna maufala zingine nasemanga Afande Denno hizi zafanya walai. Kama basi iko hivyo, wacha basi tuache kusema ni Kenya Police Service. Let's get this shit back to Kenya Police Force. Kama unaweza rushia watoto wa shule form 3 tear gas mziza, unagonga mwanahabari mwanamke haga na kani ya tear gas. Bana, unajua ujinga yufanyika, shit yufanyika, na Waswahili walisema ukiona ukuta hapo sijui imefanya nini, we jenga badala ya kubomoa. Hii ni kitu si wenyewe na si wenyewe tuko grown up, tunaona hii shughuli yenyewe mali unaelekea ni kubaya, na tunajaribu kukuchanua ndo ushape up vitu zako, lakini wewe unatuma polisi uende warushie watoto wa shule tear gas. Is that even humanity? Manze, we ni mnyama, upasi hata kuwa we ni baba ya mtu kweli. Uko na mtoto kwako kwa nyumba na unaenda kurusha watoto shule wakiperform art. Bana, bana, hati niliona mkubwa fulani akiingia kwa gari na watoto wa shule, unaingia kufanya nini? Kusema tu kweli. Afande ni Denno, na mimi nitaendelea tu kupreach humanity, nitaendelea tu kupreach for community policy, nitaendelea kupreach for good relationship between raia na mapolisi. Tafadhali, tafadhali, tuache kushindwa tukidanganya tunaenda kupiga mraia bro. Tuache kushindwa tukidanganya tunaenda kurusha watoto tear gas bure. Come on, come on. Let's be human. Let's be human. Hii Kenya ni yetu bana. Hii Kenya ni yetu bana. Kenya ni yetu, si Kenya si yako peke yako bana, na tumekuja kuku advice ndo urekebishe.
Kenya brothers, this is an advice from a guy who is a kid of a Syrian revolution. Record everything, document everything, every protest, every face you can get, document their faces, document police who shoots at you, document other protesters who try to do bad things, and then the media will brush everybody as terrorists or bad people. Get your phone out and record. That's your best weapon, your phone. Not a gun, not anything. Record, because that's how you hold people accountable. One day or another, the government will fall, and this will be evidence for later on. Trust me. It's happening all over the world with Syrians. So you can do the same thing. And free Gen Z in Kenya.
How low was the bar for us to vote an ICC suspect?
Yes.
In consecutive terms, ICC suspect number 1, Uhuru. ICC suspect number 2, Ruto.
Yes.
I am not surprised. I am not surprised that this government is hunting and haunting the dissenters of this regime because they are using the Moi manual.
Ruto ni mtoto wa Moi, amefunzwa na Moi siasa za kuabduct watu, siasa za kuua watu, siasa za kuintimidate watu na siasa za kutumia vijana vibaya, na sisi tumekataa.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
The bar was so low that Kenyan voters elected ICC suspects twice. And for some reason, we thought that whatever they were accused of, they wouldn't do it to their own countries. Tafakari ya baba.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. R.I.P. to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ati jikuu kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapa sani Yesu atatuponya. Wambie punde imechoka sana, farasi bado ijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise, maandamano, maandamano,